Mara yangu ya tatu kuja hapa.
Mara ngapi?
Mara yangu ya tatu kuja hapa.
Sasa twende siku ya kwanza ulipofika ulikuja kwa shida gani? Siku ya pili na leo siku ya tatu. Yaani tuambie vizuri ili watu waelewe.
Siku ya kwanza kabisa mimi kwanza nilikuwa na uhitaji wa kazi.
Ndio.
Na kazi yangu mimi nilikuwa nataka nje ya nchi.
Nchi.
Namshukuru Mungu ametenda. Siku ya kwanza nilipokanyaga tu hapa, nilikuwa natamani sana yani visa yangu itoke haraka. Nilipoingia tu hapa, cha kwanza nilivyoingia online nikakuta visa ishaingia.
Ulipoingia tu
Na visa nikakuta ishafika.
Makofi kwa Yesu.
Jumanne ya tarehe 11 kwanza mkataba wangu ulianza kusumbua.
Kwa hiyo visa ilipotoka Mkataba ukaanza kusumbua.
Mkataba ukaanza kusumbua. Nikasema Mungu naomba unipiganie katika hili pia. Nilipofika mahali hapa kwenye yale maombi ya mtu mmoja mmoja, nikamueleza mtumishi. Kwanza nilikuwa bado niko nyumbani, nikamwambia mtumishi, visa imetoka lakini naona mkataba unanisumbua. Akaniambia kesho nakuomba uje Chanika kanisani. Kweli nilifika mahali hapa. Nilipofika mahali hapa namshukuru Mungu. Tulipoombewa mtu mmoja mmoja nikaondoka nyumbani. Sijafika nyumbani, nilifika kwa rafiki yangu mmoja anakaa hapo, tukawa tunapiga story pia na yeye ana safari ya kwenda kule. Naingia online tena nakuta mkataba umeingia na bosi amenitafuta tena ananiomba msamaha, samahani utanivumilia mpaka hili ikipita unaondoka. Jana kwenye mida ya saa 5 tena ajenti wangu akanitafuta akaniambia tiketi ushakatiwa na tiketi tayari ninayo mimi mwenyewe kwenye simu.
Tumpe Yesu makofi. Safari lini Joyce?
Safari naondoka tarehe 19.
Okay, niahidi kitu sasa mbele kwa sababu mimi siombi bure hapa. Hebu niahidi kitu mbele za Mungu na mbele za watu na mbele za kamera hii.
Mimi kwanza mshahara wangu wa kwanza nitatoa zaka. Maana zaka ndio kila kitu katika maisha yetu.
Amen. Sasa sio mshahara unatoa zaka. Zaka ni maisha. Zaka sio unaijua? Zaka ni nini? Ni maisha, fungu la 10, sawa?
Amen.
Sasa nikusaidie kitu na nisikie. Mimi waga sifanyi kitu Mungu ambacho aniambii. Nikikwambia kitu jua Mungu kasema, sio mimi, Mungu kasema. Aliponiambia kamwambia njoo kanisani. Ukajibu hauna nini?
Nilimjibu mchungaji, mimi sina nauli.
Sina nauli. Ikawaje?
Ukaniambia sawa, kama shida ni nauli na kutumia. Kweli mchungaji alinitumia nauli nikaja hapa. Hata jana pia akanitumia nauli yeye mpaka nikafika.
Sasa kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa ananisisitiza. Somo letu la leo nitazungumza vizuri, linaendana. Ujue shetani yupo ili kuzuia. Kuzuia mipango mizuri, kuzuia usifanikiwe. Sasa tumeshakata huo mnyororo, kinachobaki hapa, piga magoti nikuombee. Yesu akutangulie, uende ukatuwakilishe vizuri, usimwasi Yesu. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya dada huyu Joyce. Tazama Bwana, siku ya Jumatano atakuwa anapanda ndege kuelekea nchi za wenzetu ghaibuni. Yesu uliyetenda haya, ninaomba na huko ukamwongoze, ukamwepushe na roho chafu zinazotawala watu, ukamwepushe na dunia, ukamwepushe na magonjwa, ukamwepushe na giza na ushirikina. Yesu namweka mikononi mwako. Bwana Yesu, ninaamini neema yako itazidi kutembea juu yake. Kwa namna ambavyo anasafiri, anatoka katika madhabahu hii, naomba kila mara madhabahu ikampiganie. Yesu ukasimame pamoja naye na mkono wako Bwana ukamtangulie. Ninambariki mimi kama mtumwa wako katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Inuka na uangaze, maana nyota yako iko wazi na malango yako yatafungwa usiku wala mchana, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.